Tumeipata tena asubuhi ya leo kuwepo mbele za Mungu. Kama tunavyofahamu kwamba sisi hatuwezi kufanya neno lolote, ila tunapofanya jambo hata lingekuwa dogo kiasi gani, ni neema ya Mungu.
Amen.
Amen. Kwa Mungu ametusaidia, ametupa neema, tuko hapa na kuweko kwetu hapa leo ni kwa ajili ya kumwabudu Mungu, kumsifu Mungu, lakini zaidi sana kusikia tena kutoka kwake. Amen.
Amen.
Kwa hiyo bila kupoteza muda, pale ulipo inamisha kichwa chako tuombe ili tukalitafakari neno la Mungu. Baba yetu uliye mwema, tunakushukuru kwa uaminifu wako. Asante kwa upendo wako mkuu ambao kwa huo tena watoto wako umetukusanya kutoka mbali na karibu na kutuleta katika hema yako. Roho Mtakatifu umetuleta hapa kwa sababu wewe ni Mungu unayetufundisha kila itwapo leo. Ninaomba Roho Mtakatifu kayatoe yaliyo ya Kristo na kutupasha habari. Katupe mioyo iliyopondeka itakayoweza kulipokea tena neno lako mchana wa leo. Na zaidi ya yote ukatupe utayari wa kuyatendea kazi yote tunayoyasikia. Maana umesema yeye alisikia neno lako na kulifanya anafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mafuriko yalipokuja yakaipiga nyumba hiyo, haikuanguka kwa sababu msingi wake uko kwenye mwamba. Tusaidie tuwe watendaji wa neno na wala si wasikiaji, kwa ajili ya utukufu wako. Katika jina la Yesu tumeomba, amen.
Amen.
Amen. Somo letu ambalo tutachukua muda wetu mchache kulitafakari lina kichwa utakatifu wa kuwezeshwa. Utakatifu wa kuwezeshwa. Somo hili ni somo la muhimu sana kwa kila msafiri ambaye amekusudia kumuona Yesu siku moja. Kila msafiri ambaye amekusudia kumuona Yesu siku moja, somo hili ni somo la muhimu sana kulifahamu. Kulifahamu somo hili utatupa kupiga mbio kila itwapo leo bila kukata tamaa. Na pale tunaposhindwa au tunaposikia kuchoka, tujue kwamba uko msaada unaoweza kutusaidia tena kutoka hapo na kuendelea mbele zaidi. Kwa sababu wako watu ambao wamefikia mahali na kukata tamaa, wamefikia mahali pa kukata tamaa, wakaacha wokovu kwa sababu tu walifikia mahali wakasikia kuchoka, wakasikia kama vile safari ya wokovu imekuwa ni mzigo mzito. Na mara nyingi wakajikuta kila wanachofikiri kwamba sasa wangekifanya wanashindwa. Kila jitihada inashindikana, kila jitihada inashindikana. Na kwa sababu hiyo mtu anafikia mahali anakata tamaa, anaona kumbe wokovu hauwezekani, kumbe Ukristo hauwezekani. Lakini nataka nikutie moyo mchana wa leo kwamba inawezekana.
Amen.
Kwa sababu sio wewe unayeweza, ila iko nguvu ya Mungu ya kukuwezesha.
Amen.
Na ndio maana tunachukua muda wetu kulitafakari somo hili ili tukapate ufahamu utakaotusaidia kupiga mbio katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Tunapolianza somo hili ni muhimu kufahamu kwamba kama watoto wa Mungu ni muhimu kujua kuwa Baba yetu anapenda kutuona sisi watoto wake tukiwa watakatifu kama yeye alivyo. Baba yetu wa mbinguni, sisi ni watoto wa Mungu. Yohana 1:12 anasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Sisi ni watoto wa Mungu. Sisi ni wana wa Mungu. Na huyu Mungu ambaye ni baba yetu sasa anapenda kutuona sisi watoto wake tukiwa watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu. Baba yetu wa mbinguni ni mtakatifu.
Na moja ya majina yanayotumika kumtaja katika utakatifu wake, yeye anaitwa Baba Mtakatifu. Kisoma katika Yohana sura ile ya 17 mstari wa 11, Yohana 17 mstari wa 11, Biblia inasema, wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulionipa walinde hawa, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Nami naja kwako Baba Mtakatifu. Baba Mtakatifu ni Baba yetu aliye mbinguni, sio kiongozi wa kanisa Katoliki duniani kama ambavyo Papa kule Roma atakuwa anaitwa Baba Mtakatifu. Baba Mtakatifu sio yeye. Baba Mtakatifu ni Mungu. Amen. Na Yesu Kristo baada ya kuhitimisha kazi yake aliyoifanya hapa duniani kwa miaka 3.5, mwishoni kabisa pale alipokuwa anatoa ripoti ya utimilifu wa kazi aliyoifanya na kueleza sasa kwamba kazi hiyo imeisha na anatakiwa kurudi kwa Baba kule alikokuwako mwanzo. Sasa anamtaja huyo Baba ambaye anarudi kwake kwamba ni Baba Mtakatifu. Amen. Ni Baba Mtakatifu, kuonyesha ya kwamba Mungu wetu ambaye sisi tumefanyika kuwa watoto wake, yeye ni mtakatifu.
Amen.
Amen. Ni mtakatifu.
Amen.
Ni mtakatifu. Na kwa kuwa yeye ni mtakatifu, mapenzi yake ni kuwaona watoto wake nao wanakuwa watakatifu. Amen.
Amen.
Ni kama ilivyo tu kwamba mtoto wa simba anakuwa nani? Simba.
Simba.
Mtoto wa mbuzi anakuwa mbuzi, mtoto wa kondoo anakuwa kondoo na kadhalika. Ndivyo alivyo Mungu, kwamba yeye ikiwa ni mtakatifu, ikiwa ni Baba mtakatifu, tarajio lake, tazamio lake ni watoto wake nao kuwa watakatifu. Amen. Amen. Na kwa sababu hiyo sasa, huyu Mungu ambaye ni Baba Mtakatifu anapenda kutuona sisi watoto wake tukiwa watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu. Angalia kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya kwanza. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 15 na wa 16. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 15 na wa 16. Biblia inasema, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Bali kama yeye aliyewaita. Aliyetuita ni nani?
Mungu.
Aliyetuita ni nani?
Ni Mungu.
Aliyetuita ni nani kanisa?
Ni Mungu.
Sisi wote ni watoto wa Mungu, tumeitwa na Mungu. Sasa huyu aliyetuita, Biblia inasema, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi weni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Mstari wa 16, kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Anasema hapo kwamba kama yeye aliyetuita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote, kwa kuwa imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi Bwana ni mtakatifu. Kwa hiyo utagundua Baba yetu wa mbinguni aliyetuita yeye ni mtakatifu, na maelekezo anayoyatoa ni kwamba tuwe kama yeye alivyo. Amen.
Amen.
Tarajio la Mungu kwa kila ambaye anasema kwamba anakaa ndani ya Kristo ni kuwa na mwenendo unaofanana kabisa na Yesu Kristo. Tarajio la Mungu kwa kila mtoto wake ambaye Anakaa ndani ya Kristo ni kuwa na mwenendo kama wa Kristo, kama Yesu. Katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili mstari wa 6, Biblia inasema yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yake imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda. Tuseme wote, yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yake.
Yeye amesema akae ndani yake.
Ongeza sauti zaidi. Yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yake
Yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yake,
imempasa kuenenda mwenyewe vile vile
imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda.
kama yeye alivyoenenda. Yeye asemaye anakaa ndani ya Kristo anapaswa, analazimika kuwa na mwenendo ule ule aliokuwa nao Kristo, kuwa na tabia zile zile alizokuwa nazo Kristo. Kwa nini? Kwa sababu tunda siku zote hufanana na mti. Amen. Tunda hufanana na mti. Kwa Kristo kama ndiye mti wenyewe na sisi ni matunda yake, maanake tunatarajiwa kufanana na mti wenyewe. Huwezi ukikuta lile tunda ambalo linaitwa papai limemea kwenye mchungwa, unaweza usilichume na unaweza usielewe nini kimefanyika hapo, kwamba papai linawezaje kupatikana kwenye chungwa au kwenye mti wa mchungwa, kwa sababu hapo si mahali pake. Amen. Kwa hiyo sisi tuliookoka ni matunda ya Kristo, na kama ni matunda ya Kristo tunatarajiwa kuwa na mwenendo, kuwa na tabia, kuwa na maisha yanayofanana kabisa na yeye ambaye sisi tunakaa ndani yake. Amen. Amen. Sio hilo tu, lakini mapenzi ya Baba yetu mtakatifu wa mbinguni ni kutuona sisi tunakuwa wakamilifu kama yeye alivyo mkamilifu. Ni kutuona sisi tunakuwa wakamilifu kabisa kama yeye alivyo mkamilifu. Angalia Mathayo sura ile ya 5. Mathayo sura ya 5 na mstari wa 48. Mathayo sura ya 5 mstari wa 48, Biblia inasema hivi: Basi ninyi iweni wakamilifu. Basi ninyi iweni wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Basi ninyi iweni wakamilifu. Tuseme wote, basi ninyi iweni wakamilifu
Basi ninyi iweni wakamilifu
kama Baba yenu wa mbinguni
kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu.
alivyo mkamilifu. Baba yetu wa mbinguni ni mkamilifu. Ndio maana anaitwa Baba Mtakatifu, ni mkamilifu. Na ule ukamilifu wake ndio anaotarajia watoto wake tuwe nao, kwamba sisi nasi tuwe na ukamilifu kama ule alionao yeye. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha waraka wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya kwanza, waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza, ukisoma mstari wa 17, waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 17, Biblia inasema, na ikiwa mnamuita Baba yeye ahukumuye kila mtu pasipo upendeleo kwa kadiri ya kazi yake, nendeni kwa hofu katika wakati wenu wa kukaa hapa kama wageni. Na ikiwa mnamuita Baba, tuseme wote, na ikiwa mnamuita Baba.
Na ikiwa mnamuita Baba.
Yaani Mungu anachotaka kusema hapa kwamba ikiwa yeye ni baba yetu na tunamuita hivyo kwamba yeye ni baba, basi anatutarajia tuenende katika utakatifu, tuenende katika ukamilifu.
Anasema enendeni kwa hofu katika siku zenu za kukaa hapa kama wageni. Amen. Ikiwa mnamuita Baba, yeye ahukumuye kwa haki, ambaye hatazami uso, hatoi hukumu ya upendeleo, basi anatutarajia kuenenda katika hofu. Neno hofu linalozungumziwa hapa sio woga, ni katika ile hali ya kumcha Mungu. Amen. Tuenende katika uchaji, katika kumcha Mungu. Na kumcha Mungu tafsiri yake ni kutenda, kufanya, kuishi maagizo yake. Amen. Huko ndio kumcha Mungu. Kumcha Mungu ni kutenda, kufanya, kuishi maagizo yake, kuliishi neno lake. Ya awaye yote anayetenda, anayeishi mapenzi ya Mungu, huyo ndiye anaitwa mcha Mungu. Amen. Ndio maana Yesu Kristo alipokuwa hapa duniani, wakawepo watu ambao walikuwa wanamuita Bwana, wakawepo watu ambao walikuwa wanamuita Bwana. Lakini katika kumuita kwao Bwana walikuwa hawafanyi yale anayowaamuru. Akasema, na kwa nini mnaniita Bwana Bwana ikiwa hamyatendi ni waamuruyo? Kwa hiyo kwa lugha nyingine anaweza kusema, na kwa nini mniite Baba ikiwa hamyafanyi niyaagizayo, hamyatendi niyaamuruyo? Kwa nini mniite Baba ikiwa hamfanani na mimi? Amen. Kwa sababu mtoto hufanana na baba, si ndio? Hata kama watasema amefanana na fulani na fulani na fulani, lakini kuna element, kuna alama zinaonyesha kwamba huyu ni baba yake, huyu ni mtoto wake huyu, kwa sababu muonekano wa baba huwa ndani ya mwana, lakini vile vile tabia za baba huwa ndani ya mwana. Ndio maana mtu anaweza akafanya jambo akasema, yani tabia hizi alizonazo huyu mtoto ni kama baba yake, yani baba yake yuko hivi hivi. Amen. Baba yake yuko hivi hivi. Na tunaingia kwenye maombi, wakati mwingine tunashughulika na tabia za baba ndani ya mtoto, pale tunapogundua kwamba zile tabia za baba hazikuwa njema. Sasa tunapoziona ndani ya mtoto, tunaanza kuwa na mashaka kwamba akiwa na tabia zile za baba yake, kama atapita katika njia za baba yake, mtoto huyu hatakuwa mtoto mzuri. Amen. Kwa nini? Kwa sababu muonekano wa baba huonekana ndani ya mwana, tabia za baba huonekana ndani ya mtoto. Sasa Baba yetu wa mbinguni, yeye ni Baba mtakatifu. Baba yetu wa mbinguni, yeye ni Baba mkamilifu, na anatutaka sisi ambao ni watoto wake kuwa na ukamilifu ule alionao. Manake ule ukamilifu wa Baba uonekane ndani yetu sisi watoto. Ule utakatifu wa Baba uonekane ndani yetu sisi watoto wake. Amen. Kwa hiyo utaona haya ndiyo mapenzi yake Mungu kwa watoto wake tangu zamani. Haya ndiyo mapenzi yake Mungu kwa watoto wake tangu zamani. Haya ndiyo maagizo aliyowapa Israeli. Wana wa Israeli walipokuwa wanatoka katika nyumba ya utumwa, walipokuwa wanatoka katika nchi ya Misri, hawakumjua Mungu wa Ibrahimu, hawakumjua Mungu. Walikuwa wanaambiwa tu Mungu wa baba yenu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, lakini hawakujua tabia za Mungu wa Ibrahimu. Hawakujua tabia za huyu baba yao wa mbinguni kwamba zikoje. Ibrahimu alimjua Mungu na tabia zake, na ndio maana utaona katika kuishi kwa Ibrahimu kulikuwa na kuchepuka chepuka kwingi sana. Ibrahimu kuna wakati alikuwa anamsikiliza sana Sara kuliko Mungu. Amen. Lakini Ibrahimu alikuwa ni mtu muongo muongo. Amen. Alimtaja Sara kuwa ni dada yake, Wakati alikuwa ni mkewe, kwa hofu tu ya kuogopa kuuawa na Abimeleki, si ndio? Lakini kadiri alivyokuwa anazidi kwenda mbele, kadiri alivyokuwa anazidi kutembea, Mungu akazidi kujifunua kwake, Mungu mtakatifu. Na ikiwa unataka kuniona mimi katika ukamilifu, basi enenda mbele yangu ukawe mkamilifu. Si ndio hapa Bwana wa Mungu? Hebu tuangalie katika kitabu kile cha Mwanzo, kama sikosei, sura ile ya 17. Mwanzo sura ya 17 kuanzia mstari, nitasoma mstari wa kwanza peke yake. Mwanzo 17 mstari wa kwanza. Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu. Tuseme wote, uende mbele yangu ukawe mkamilifu. Sasa Ibrahimu alimjua Mungu kwamba ni Mungu wa ukamilifu. Sasa hawa watoto wake wamekombolewa katika nyumba ya utumwa, wameishi Misri katika nchi isiyo yao, wamejifunza mila na tamaduni za Misri, wanavaa kama Wamisri. Na ndio maana utakumbuka hata Musa mwenyewe alipokuwa amekimbia kutoka Misri kwenda Midian, alipofika kwenye kile kisima ambacho aliwasaidia watoto wa Yethro kunywesha mifugo yao, wale watoto waliporudi nyumbani wakaulizwa, kwa nini leo mmerudi mapema tofauti na siku zote? Mbona leo mmewahi, imekuwaje? Wakasema, Misri mmoja alitusaidia. Tuseme wote, Misri mmoja alitusaidia.
Misri mmoja alitusaidia.
Lakini je, Musa ni Misri? Sio Misri, lakini alilelewa katika nyumba ya Misri kule kwa Farao. Alikuwa anavaa mavazi ya Kimisri, sema yake ilikuwa sema ya Kimisri, tabia zake zilikuwa tabia za Kimisri. Kwa ndivyo walivyokuwa Waisraeli, wanatoka Misri na tabia za Kimisri, wanatoka Misri na mavazi ya Kimisri. Kumbuka hata mavazi waliochukua ni walichukua mavazi ya Wamisri. Wamisri waliwapa mavazi yao kwamba yatawasaidia katika safari. Sasa wanatoka huko wanaenda katika nchi ya Kanaani ambayo Mungu amewaambia kwamba anawapa. Moja ya maelekezo anayowapa sasa ndiyo haya, kwamba ninyi mnatakiwa muwe watakatifu. Amen. Angalia kitabu cha Walawi sura ya 20 na mstari wa 7. Mambo ya Walawi 20. Mambo ya Walawi 20. Mambo ya Walawi sura ya 20. Mambo ya Walawi sura ile ya 20 na mstari wa 7. Mambo ya Walawi 20:7, Biblia inasema hivi. Biblia inazungumza hapo katika mstari wa 7. Jitakaseni basi, jitakaseni basi, iweni watakatifu, kwa kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Jitakaseni basi, iweni watakatifu, kwa kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Anazungumza na Waisraeli ambao wametoka Misri, ambao amewakomboa katika nyumba ya utumwa. Anawapeleka kwenye nchi ya ahadi. Na kule kwenye nchi ya ahadi, Mungu anachotaka yeye awe Mungu wao na wao wawe watoto wake. Amina kanisa.
Amen.
Amina kanisa.
Amen.
Mungu anataka awe Mungu wao, awe baba yao. Na anachokifanya hapa Mungu anaanza kuwapa maelekezo kwamba lazima mjitakase, lazima mjisafishe.
Muwe watakatifu kwa kuwa mimi Bwana Mungu wenu ni mtakatifu. Utakaso kwa lugha nyepesi kabisa ni operation inayoshughulikia dhambi ikaayo ndani ya mtu. Amen.
Amen.
Utakaso ni operation inayoshughulikia dhambi ikaayo ndani ya mtu. Kwa sababu mtu anapookoka, anapomwamini Yesu, pale anapoongozwa ile sala ya toba, kila kitu hakiishii pale, ila mchakato ndio unakuwa umeanza. Sema amina.
Amen.
Mchakato ndio unakuwa umefanya nini? Umeanza, wa kumpeleka huyu mtu kwenye utimilifu. Amemwamini Yesu kweli, amempokea Yesu kweli, lakini iko dhambi ikayo ndani yake. Ndio maana mtu huyu unaweza ukaona bado anavaa mavazi yale yale wanayovaa watu wa dunia. Mtu huyu unaweza ukamwona bado ana hasira, unaweza ukamwona bado ana tamaa, unaweza ukamwona bado ni muongo, unaweza kumwona bado ana vituko, ana vitu vya ajabu ajabu, lakini yupo kwa Yesu. Anasema Yesu ni nani? Ni Bwana. Sasa hatua ya pili ya kumfanya huyu mtu awe na zile sifa za Kristo ni utakaso, atakaswe. Na ndio maana ukisoma kwenye Yohana 17 utaona utakaso ni sehemu ya maombi ambayo Yesu alikuwa anawaombea wanafunzi wake. Amen.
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 Ni sehemu ya maombi anawaombeaje sasa utakaso wakati hao watu wametembea naye miaka 3.5 wako naye? Ni kweli miaka 3.5 wako naye, wanatumwa huko na huko wanahubiri, wanatumwa huko na huko wanatoa pepo, wanaponya, wanafufua wafu, lakini kuna tabia ziko ndani yao hazijaharibiwa bado, hawajafikia kwenye ule utimilifu wa Mungu. Amen.
Amen.
Na ndio maana fuatilia vizuri wanafunzi wa Yesu. Katika maisha ya wanafunzi wa Yesu kulikuwa na magomvi ya wao kwa wao. Amen.
Amen.
Mwambie jirani yako, magomvi ya wao kwa wao.
Magomvi ya wao kwa wao.
Lakini wanafunzi wa Yesu walikuwa wanagombania ukubwa, walikuwa wanatafuta vyeo. Wanamuuliza Yesu, kati yetu sisi ni nani aliye mkubwa? Tunajua we Yesu ni Bwana mkubwa. Sisi sasa, hebu tuonyeshe kati yetu ni nani aliye mkubwa. Yesu akawaambia, mtu akitaka kuwa mkubwa kwenye ufalme wa mbinguni, sharti ashuke awe kama mtoto mdogo. Amen.
Amen.
Awe kama mtoto mdogo. Mtoto mdogo, sifa iliyoko ndani ya mtoto mdogo ni kuridhika. Amen.
Amen.
Ni kuridhika, ni kukubaliana na ile hali yake. Hata kama amezaliwa na kichaa, anaridhika na kukubaliana kwamba yule ndiye mama yake.
Amen.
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 Hata kama atatokea mama mwingine katika hali ile ya utoto, atatokea mama mwingine mwenye gari, mwenye maisha mazuri, bado huyu mtoto atamlilia mama yake, atamtaka mama yake, kwa sababu kuna kuridhika ndani yake. Amen. Kuna kuridhika ndani yake.
Amen.
Sasa hii tabia ndiyo tabia ambayo Mungu anaitaka ndani ya Wakristo. Biblia inasema tukiwa na chakula na nguo twaridhika na vitu hivyo.
Hivyo.
Lakini sio hilo, tunasema utauwa pamoja na kuridhika. Utauwa pamoja na kuridhika, kuonyesha ya kwamba tunaweza tukawa tumeokoka kama hivi, tuko kanisani, lakini hatujaridhika. Amen.
Amen.
Hujaridhika, hujakubaliana na ile asili yako, hujakubaliana na vile Mungu anavyotaka. Sasa hawa ndani ya wanafunzi kulikuwa na kutaka vyeo, kutaka ukubwa. Hata wengine wakaenda, wawili wao, Biblia inasema Wakamchukua mama yao wakaenda kwa Yesu. Wakamwambia, mama yao anamwambia Yesu kwamba naomba hao wanangu mmoja aketi mkono wa kuume na mwingine mkono wa kushoto. Yesu akashangaa, akamwambia mama, hivi hawa nao kikombe ninachokinywea wanaweza kukinywea? Wakasema ndio. Na Yesu akakubaliana nao, akasema ni kweli, kikombe ni kinyweacho mtakinywea, lakini swala la mmoja kuketi mkono wa kuume na mwingine mkono wa kushoto, hilo sio la kwangu, ni la Baba. Amen. Shida zile zile nitakazopita ninyi nanyi mtapitia, lakini swala la kuketi mkono wa kuume, swala nani mkubwa, swala nani mkubwa, hilo ni la Mungu peke yake, kwa sababu Bwana haangalii kama binadamu aangaliavyo. Bwana anautazama moyo, mwanadamu anatazama nje. Tuko wote mpaka hapo?
Amen.
Tuko wote mpaka hapo?
Amen.
Tuko wote mpaka hapo?
Amen.
Kwa hiyo utakaso unamhusu sana mtu ambaye sasa ndio yuko kanisani, mtu ambaye sasa ndiye alishampokea nani? Yesu, mtu ambaye ndiye alishaongozwa sala ya toba. Huyo ndiye utakaso unamhusu, kwa sababu yuko kanisani lakini ana hasira, yuko kanisani lakini ana kinyongo. Kuna watu wana bifu nao, wengine wanaweza wakawa ndani ya kanisa, wengine nje ya kanisa. Na utakatifu katika Waebrania ile 14, asa tafuteni kwa bidii. Waebrania 12:14, asa tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu, kwa sababu kuna uhusiano wa kuwa na amani na watu wote na utakatifu.
Amen.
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 Sasa Mungu anazungumza na Israeli ambao wametoka Misri na tabia zao za Kimisri, kwamba jitakaseni, iweni watakatifu, kwa kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Jitakaseni, iweni watakatifu, kwa kuwa mimi ndimi Bwana. Hawa hawakujua, hawa walikuwa hawaelewi kwamba huyu Mungu aliyetumia gharama kubwa kuwatoa kwenye nyumba ya utumwa kwamba ni Mungu mwenye nguvu kiasi gani. Sawa, wameziona nguvu zake, lakini hawakujua tabia zake. Amen.
Amen.
Kumbe tabia yake Mungu ni utakatifu. Yeye ni mtakatifu, yeye ni mkamilifu, yeye anawatafuta watakatifu, anatafuta watu wanaofanana na yeye. Amina kanisa. Amen watu wa Mungu. Amina kanisa. Kwa anawaambia, angalia tena kitabu cha Walawi sura ya 19, Mambo ya Walawi 19 mstari wa pili. Mambo ya Walawi 19 mstari wa pili. Mambo ya Walawi 19 mstari wa pili, Biblia inasema hivi: nena na mkutano wote wa wana wa Israeli uwaambie, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi Bwana Mungu wenu ni mtakatifu. Musa ambaye ameanza kujuajua tabia. Unajua Musa alipotoka Misri akakimbilia kule Midian kwa yule kuhani akakaa kule. Unajua Musa hakukaa kule siku mbili wapendwa. Hakukaa kule siku tatu, alikaa kule miaka 40. Amen. Alitoka Misri kwa Farao akiwa na miaka 40. Akakaa kule Midian miaka 40. Hii miaka 40 ilikuwa ni miaka ya matengenezo. Ilikuwa ni miaka ya kumbadilisha Musa. Ndiyo maana mapema tu anaposikia sauti ya Mungu kwenye ile sura inayoitwa sura ya kijiti kwenye kitabu cha Kutoka, anapoisikia sauti ya Mungu, anasikia sauti ya Mungu inatokea kwenye kijiti kinawaka lakini hakiteketei. Anaposema nitageuka ili nione maana ya maono haya makubwa na kwa nini kijiti kinawaka lakini hakiteketei. Anaposogea anaambiwa vua viatu vyako. Vua viatu vyako, maana mahali unapokanyaga ni patakatifu. Amen. Sasa wengine kwa kukosa ufahamu wakakimbilia kuvua nini? Viatu. Kwamba Mungu hataki nini? Viatu.
Hazungumzii viatu hivi, anazungumzia tabia ambazo Musa ametoka nazo kule kwa Farao. Amen.
Amen.
Musa alikuwa mtu wa hasira. Musa aliwahi ua, na ndio kesi iliyomkimbiza huyu, aliua. Kwa hiyo zile tabia za Kimisri, amelelewa kwenye nyumba ya mfalme wa Misri, amefundishwa ukatili wa Misri, amefundishwa kuabudu ibada za kimiungu ya kipagani kule Misri, ambayo ile miungu yenyewe haishughuliki na utakatifu. Amen. Haishughuliki na utakatifu. Na ndio maana ukiona unamwabudu Mungu asiyetaka uwe mtakatifu, ujue huyo sio Mungu, unaabudu kitu kingine. Ukiona umekuwa nabii ambaye ni nabii lakini Mungu ambaye unasema amekutuma hakuelekezi katika utakatifu, ujue wewe sio nabii wa Mungu, ni nabii wa kitu kingine kabisa.
Amen.
Kwa sababu tafsiri ya nabii manake ni yeye asemaye kwa niaba ya, anasema kwa niaba ya aliyemtuma. Kwa nabii wa Mungu, Biblia inasema nabii wa Mungu huyanena yaliyo ya Mungu na wala hamtoi roho kwa kipimo. Lakini sifa ya nabii kwenye kitabu cha waraka wa Petro anasema na manabii watakatifu. Sifa ya nabii ni utakatifu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sifa ya nabii ni mtakatifu. Ni mtakatifu. Nabii sio kuona watu wamevaa nguo za rangi gani, hapana. Nabii sio kuona watu wamekula chakula gani jana, hapana. Nabii sio kuona matatizo yaliyoko kwa watu. Sifa ya kwanza ya nabii ni utakatifu. Sifa ya pili, huyanena yaliyo ya Mungu. Huyanena yaliyo ya Mungu, wala hamtoi roho kwa kipimo, huinena kweli yote. Hiyo ndio sifa ya nabii. Amen.
Amen.
Hiyo ndio sifa ya nabii. Hiyo ndio sifa ya nabii. Nabii sio kunena tu rapa pa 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 pa. Huko ni vitu vingine kabisa. Sio nabii, sio mpaka afanye. Mungu sio mpaka kubamize chini kwamba ndio aseme. Mungu anahitaji kusema kubamize kwenye nondo hii, ukitaka kusema kuna roho nyingine. Sema amen.
Amen.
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 Anasema mtakuwa nena na nyumba yote ya Israeli. Sasa Musa amekaa kule miaka yote hiyo, anatengenezwa, anaambiwa vua viatu vyako. Sasa tumeshaelewa sio viatu hivi. Kuna wakati Israeli wanaambiwa vueni macho. Sasa kama issue ni kuvua viatu, vua na hayo macho basi. Amen. Vua na hayo macho sasa, kitu ambacho hakiwezekani. Amen. Kwa hiyo Musa alishajua tabia za Mungu. Sasa kwa sababu alishajua tabia za Mungu, anaambiwa nena na mkutano wote wa wana wa Israeli, uwaambie mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi Bwana ni mtakatifu. Sio hilo tu. Angalia kitabu cha Mambo ya Walawi, utaona kitu kingine ambacho Biblia inazungumza hapo. Sehemu moja Mungu anazungumza na wana wa Israeli, na katika kuzungumza nao anachowaambia kinataka kufanana na hiki ambacho kimezungumzwa hapo, kinafanana fanana na hiki ambacho kimezungumzwa hapo. Anawaambia kwamba mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi Bwana ni mtakatifu, na nimewatoa kwenye nyumba ya utumwa ili kwamba muwe watu wangu. Amen.
Amen.
Sasa kwa nini Mungu anataka watoto wake tuwe watakatifu?
Kwa nini Mungu anataka watoto wake tuwe watakatifu? Ni kwa sababu hii ndiyo namna pekee ya kuwa na ushirika naye. Amen.
Amen.
Hii ndiyo namna pekee, utakatifu ndiyo namna pekee, ndiyo njia pekee ya kuwa na ushirika na Mungu, ya kuwa na uhusiano na Mungu. Kwa hiyo anatutaka watoto wake tuwe watakatifu kwa sababu hii ndiyo namna pekee ya kuwa na ushirika naye. Na ndiyo maana utaona katika watu wote aliowaumba na kuwaweka duniani, si wote anapendezwa nao, lakini watakatifu walioko duniani, nasema ndio walio bora na ndio ambao Mungu anapendezwa nao. Angalia Zaburi 16 mstari wa 3. Zaburi 16 mstari wa 3. Zaburi sura ile ya 16 na mstari wa 3. Andiko ambalo wengi wetu tunalifahamu. Zaburi 16 na mstari wa 3, Biblia inasema, nao watakatifu waliopo duniani ndio walio bora, hao ndio niliopendezwa nao. Kumbe Mungu sio kwamba anapendezwa na watu wote walioko duniani. Watakatifu walioko duniani hao ndio walio bora. Mwambie jirani yako, watakatifu walioko duniani.
Watakatifu walioko duniani.
Mshike mkono mwambie, watakatifu walioko duniani
Watakatifu walioko duniani.
hao ndio walio bora na hao ndio Mungu anapendezwa nao. Mwambie tena, ukiwa miongoni mwao Mungu atapendezwa na wewe. Haleluya. Mpe Yesu makofi mengi na vigelegele. Kwa anasema watakatifu walioko duniani hapa, hao ndio walio bora na hao ndio anaopendezwa nao, anaofurahishwa nao. Kwa hiyo ukiwatafuta washirika wa Mungu duniani, manake ni watakatifu. Washirika wake hapa duniani ni watakatifu. Hao ndio anaweza kujifunua kwao. Hao ndio anaweza kusema nao. Ndio maana Biblia inasema siri ya Bwana iko nao wamchao. Tuseme wote kwa nguvu, siri ya Bwana. Kwa nguvu zaidi, siri ya Bwana iko nao wamchao. Wamchao Mungu ndio siri ya Mungu iko kwao. Siri ya Mungu imefunuliwa kwao, wanaijua kwa sababu hao ndio washirika wa Mungu. Amina kanisa.
Amen.
Hao ndio washirika wa Mungu. Na ndio maana sifa mojawapo unayopaswa kuitafuta ni utakatifu. Sifa mojawapo unayotakiwa kuitafuta kwa nguvu zako zote, kwa akili zako zote ni utakatifu. Kwa sababu ukiwa mtakatifu, siri ya Bwana itakaa kwako. Amen.
Amen.
Itakaa kwako. Yeye atasema na wewe, atajifunua kwako. Na haangalii, nimetangulia kusema Mungu haangalii kama binadamu aangaliavyo. Wewe unaweza ukawa duni sana, lakini ukiwa mtakatifu, Mungu yeye atajifunua kwako. Haangalii elimu yako, haangalii kimo chako cha ukubwa, haangalii uwezo wako wa kuzungumza. Ndiyo maana baada ya Musa kufikia viwango ambavyo Mungu alivitaka, Mungu alijifunua kwake. Anasema katika Israeli hajatokea nabii ambaye Mungu amemjua na kuongea naye uso kwa uso kama Musa. Lakini huyu mtu ni kigugumizi kabisa. Amen. Ni kigugumizi kabisa. Kuonyesha kwamba uwezo wako wa kuongea au uwezo wako wa kutokujua namna ya kuongea mbele za Mungu si kitu. Mungu anachotaka ni ule ushirika, ni yale mahusiano, ule ushirika, yale mahusiano, kule kumcha kwako, ule utakatifu wako, huo ndio utakaomfanya Mungu ajifunue, afurahi kukaa na wewe, Afurahi kuzungumza na wewe, afurahi kukuonyesha mambo yaliyopo, hata yanayokuja atakuambia. Amen.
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 Atazungumza na wewe mambo ya siri, atazungumza na wewe mambo ya ndani sana, lakini sifa itakayomfanya akae na wewe ni utakatifu. Mungu ni Mungu anayependa ushirika na watu wake. Mungu ni Mungu anayependa ushirika na watu wake. Na hili ndilo jambo la pekee sana ambalo tangu mapema Mungu alipomuumba mwanadamu akamweka kwenye bustani ya Edeni, Biblia inasema kila wakati wa jioni, wakati wa jua kupunga, Mungu alikuwa anakuja kuzungumza na nani? Adamu. Anakuja, wanakaa pale bustanini, wanaongea. Adamu anamweleza jinsi ambavyo anailima na kuitunza bustani. Adamu anamweleza jinsi ambavyo amewapa hao wanyama majina, kwamba huyu nimemuita simba, Mungu anatikisa kichwa sawa sawa kabisa. Huyu nimemuita tembo, huyu nimemuita nyangumi, huyu nimemuita popo, huyu nimemuita nyani, hivyo hivyo. Wako pale wanaongea, na Mungu anapenda ule urafiki, anapenda ule ushirika. Akawa kila jioni anakuja, kila jioni anakuja. Sasa kilichovunja ule ushirika, kilichoondoa ule ushirika ilikuwa ni dhambi. Amen.
Amen.
Ilikuwa ni nini?
Dhambi.
Dhambi. Dhambi, angalia katika kitabu cha Isaya sura ile 59 mstari ule wa kwanza mpaka mstari wa 4. Isaya 59 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Isaya 59. Isaya 59 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Biblia inasema hivi: tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Mstari wa pili, lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu. Neno kufarikisha ni kutenganisha. Amen.
Amen.
Kwa hiyo tungeweza kusema lakini maovu yenu yamewatenganisha ninyi na Mungu wenu. Nasema lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Dhambi ilipoingia tu, Mungu akaonekana kama Mungu aliye mbali, kama Mungu asiyesikia tena kilio cha watu wake, kama Mungu asiyejali. Na ndio maana ukitokea leo ukasema nimemsikia Mungu akisema na mimi, ulimwengu utapiga kelele. Mungu alisema na manabii tu, alisema zamani. Hata leo anaweza kusema, ila na watakatifu wake.
Amen.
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 Anaweza kusema. Kwa kilichompeleka Mungu mbali ni dhambi. Dhambi ilitenganisha, dhambi ilijenga kiambaza. Hicho kiambaza ndicho ambacho Petro anakizungumza kwenye ule waraka wa Petro, kwamba kwa Yesu Kristo kile kiambaza kilichotutenga kiliondolewa, ule ukuta uliokuwepo hapo kwamba tusingeweza kuzungumza na Mungu, tusingeweza kumkaribia Mungu, huo ukuta uliondolewa kwa kifo cha Yesu pale msalabani na kufufuka kwake. Amen.
Amen.
Kwa hiyo dhambi ndiyo iliyotutenganisha, lakini kabla ya hapo Mungu alikuwa anapenda ushirika. Ndiyo maana hata Yesu anapokuja jina lake linatabiriwa kwenye kitabu cha Isaya kwamba ataitwa nani? Imanueli. Imanueli maana yake Mungu pamoja na wanadamu, au Mungu pamoja nasi. Kwenye kitabu cha Mithali anasema furaha yake ilikuwa ni pamoja na watu. Furaha yake ilikuwa ni pamoja na watu. Kwenye kitabu cha Ufunuo anazungumza kitakachotokea mwishoni kwamba atairejesha ile maskani, kwamba maskani yetu itakuwa pamoja na Mungu, kwa sababu hiyo ndio ilikuwa furaha yake. Yesu anasema nakwenda kuandaa mahali ili nilipo mimi nanyi muwepo. Anataka ushirika, anataka ushirika, na ushirika huu hakutamani awe nao na wanyama, hakutamani awe nao na simba, Hakutamani awe nao na miti, hakutamani awe nao na ndege. Aliutamani ushirika huu na mwanadamu ambaye ndiye pekee aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Ile sura ya Mungu ikaondoka dhambi ilipoingia. Sura ya Mungu sio hii ya kwangu nyeusi. Amen. Sio hii ya kwangu, wala sio ya kwako maji ya kunde au mweupe. Sura ya Mungu ni ule utakatifu wa Mungu. Kwa mwanadamu alipoumbwa, utakatifu ulikuwa ndani yake. Utakatifu ulikuwa ndani yake. Alifanana na Baba yake wa mbinguni. Alipoasi Adamu, akaishi maisha yake, akaenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Biblia inasema Adamu akamzaa Seth kwa sura yake na kwa mfano wake. Maana yake uasi wa Adamu, tabia za Adamu, mwenendo wa Adamu ukawekwa ndani ya huyo aliyemzaa. Lakini Yesu anakuja hapa duniani, anakuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Anachotaka kurejesha ni yale mahusiano. Ndio maana anasema mtakuwa wakamilifu kama Baba alivyo mkamilifu. Enendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Enendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwafundisha kushika yote. Neno kufanya, tafsiri nyingine inaonyesha kuumba au kutengeneza. Amen. Kwamba nendeni mkatengeneze, mkanifanyizie watu ambao tabia zao ni kama za kwangu, lugha yao ni kama ya kwangu, kuvaa kwao ni kama kwangu, kuenenda kwao ni kama kwangu. Ndio maana anasema sasa, yeye asemaye kuwa anakaa ndani yake imempasa kuenenda mwenyewe vile vile. Lakini leo tuna watu ambao wanajiita mayesu, kwa sababu unapokuwa Mkristo maana yake ni kwamba wewe ni Yesu. Si kama unaelewa. Sasa tuna mayesu wengi wanyoa viduku. Yesu ana kiduku. Yesu ana kiduku. Amen. Hasa mimi ni Mkristo na ana kiduku. Yesu amevaa mlegezo. Unajiuliza, huyu Yesu aliyevaa mlegezo ni Yesu yupi? Yesu kajitoboa masikio, kavaa hereni, kaweka vidude hapa na huku, naye ni Yesu huyo. Amen. Kuna mayesu wa ajabu ajabu. Tunamtaka Yesu mtakatifu, yeye aliyesema ya kwamba wanaofanana nitengenezeni watu wanaofanana. Maanake uwe na ujasiri wa kusema nilivyo ndivyo Kristo alivyo. Sasa huwezi kuwa na ujasiri wa kusema hivyo ikiwa una kiduku. Huwezi kuwa na ujasiri wa kusema hivyo ikiwa umevaa mlegezo. Huwezi. Huwezi kuwa na ujasiri wa kusema hivyo wakati tangu asubuhi mpaka jioni kilichojaa ndani mwako ni Simba, Yanga, sijui Manchester, nini, uwanja wa Taifa, ndio vimejaa ndani yako. Sasa mimi ni Mkristo. Swali la kujiuliza ukiwa pale uwanja wa Taifa, uwanja wa Mkapa, sijui, je, Yesu angeweza kuja kukaa pale kuangalia Simba na Yanga? Je, Yesu angeweza kusuka nywele marasta hayo mwanaume anasuka? Je, Yesu angeweza kuvaa mlegezo? Alipoonekana kwenye kitabu cha Ufunuo, inasema naye alikuwa amevaa vazi refu mpaka miguuni na amefungwa mshipi matitini. Tuko pamoja mpaka hapo? Tuko pamoja mpaka hapo? Unaposema mimi ni Yesu, Yesu gani? Na mambo ya ajabu ajabu. Unaposema mimi ni Yesu, ungekuwa unanywesha watu maji. Kama mimi ni Yesu, Yesu ananywesha watu maji. Yesu aliwaambia watu nenda, alitamka neno, nenda jitwike godoro lako uende, nenda kanawe kwenye birika la Siloamu. Akafanyiza tope akapaka kwenye macho, akawaambia nenda. Yesu hakuuza miujiza, hakuuza miujiza, hakuuza uponyaji, hakuuza. Hakuwaambia wanawake vaeni mnavyotaka, alimradi tu mimi mkija hapa mnaleta sadaka. Anasema jilindeni na chachu ya waandishi na Mafarisayo. Maana alitaka tabia za Kifarisayo, mwenendo wa kifarisayo uondoke kwa watoto wake, ili wawe na tabia zake, wawe na mwenendo wake. Kwa sababu mafarisayo walikuwa wana tabia ambazo ni anazifananisha Yesu na tabia za kaburi. Kaburi huku nje limepigwa tiles, limepakwa chokaa, linang'aa. Fukua kule ndani sasa kuna mifupa, uozo ndio umejaa kule ndani, lakini huku nje linapendeza. Sasa tabia za kifarisayo, mtu anaweza kuonekana mzuri kwa nje, mtu anaweza kuonekana mwema kwa nje, lakini huko ndani kumejaa uozo. Ndio maana akasema safisha kwanza ndani, ili nje yake nayo ipate kuwa safi. Ondoa kila kunyanzi, ondoa. Kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi anasema msitiwe unajisi na kitu chochote, kwa sababu yeye ni Mungu mtakatifu. Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Bwana asifiwe kanisa. Haleluya, haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Yeye ni mtakatifu. Sasa swala la kujiuliza ni kwamba sasa je, ni rahisi sisi kuyaishi mapenzi haya ya Mungu kwa utimilifu? Swali rahisi la kujiuliza. Sasa je, ni rahisi sisi, au kwa sababu kila mtu atabeba furushi lake, sema je, ni rahisi mimi kuyaishi mapenzi haya ya Mungu kwa utimilifu? Usiweke sisi, ndugu yangu, kwa sababu kila mtu atabeba furushi lake.
Mwenyewe.
Tunajuana hapa. Tukishakaa pale kwenye foleni hakuna cha kujuana kwamba huyu alikuwa anaitwa Mama Koreshi, hiyo haipo pale. Pale kila mtu atatoa habari zake mwenyewe. Piga kelele, habari zake mwenyewe.
Habari zake mwenyewe.
Ongea kwa nguvu, habari zake mwenyewe. Kwa nguvu zaidi, habari zake mwenyewe. Wala hutasema oh, mchungaji wangu yuko hapa nyuma hapa, yani kutoka huyu aliyeko hapa anayefuata ndio mchungaji wangu, muulize. Kila mtu atatoa habari zake mwenyewe. Atatoa habari zake mwenyewe. Hapa duniani unaweza kusema hili limenishinda, ngoja nikupe namba za mchungaji wangu muulize. Nikupe namba za padri. Mtu mmoja akasema, mchungaji, kweli natamani kuokoka, lakini ningetamani hebu nikuunganishe na padri wangu alafu umwambie kwamba habari za kuokoka usikie atasemaje. Sasa wewe unaenda mochwari kuiuliza maiti kule mochwari kwamba hivi nife au niwe hai, itakwambiaje? Kama ingetokea ikiongea ingekujibuje? Kufa, tukae wote huko. Amen. Habari za roho yako sio za kuuliza padri. Habari za roho yako sio za kuuliza mchungaji. Habari za roho yako sio za kuuliza shehe. Habari za roho yako sio za kumuuliza mume. Anasema ngoja natamani kuokoka, lakini ngoja nikamuulize mume wangu. Natamani kuokoka, lakini ngoja nikamuulize baba. Habari za kuokoka sio za kumuuliza baba. Utatoa hesabu kwa habari zako mwenyewe. Mwenyewe.
Amen.
Mwenyewe. Hata kama ni mwanangu siku tumepanga kwenye foleni ndio yuko hapa, nilimzaa kabisa, yuko hapa mbele, wala hata ulizwa huyu hapo nyuma ni baba yako, muulize, wala atatoa habari zake mwenyewe. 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 Sasa kama mtu utakayetoa habari zako mwenyewe, hili swali ndio swali la kujiuliza kwamba sasa je, ni rahisi mimi kuyaishi mapenzi haya ya Mungu kwa utimilifu? Ni rahisi mimi kuwa mkamilifu kama Baba alivyo mkamilifu? Ni rahisi mimi kuwa na tabia alizokuwa nazo Kristo? Ni rahisi? Jibu linalokuja kwa haraka haraka sio vyepesi. Amen. Ndio maana leo tunajifunza utakatifu kwa kuwezeshwa.
Amen.
Amen. Ili ujue sio rahisi, hebu tuanze kwa kuangalia kitabu cha Warumi sura ile ya 7. Warumi sura ile ya 7 Warumi sura ile ya 7. Warumi sura ya 7 mstari wa 18 mpaka mstari wa 19. Warumi 7:18 hadi 19, Biblia inasema, kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yaani ndani ya mwili wangu, halikai neno jema. Kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema siwezi. Kwa maana lile jema nilipendalo silitendi, bali lile baya nisilolipenda ndilo nilitendalo. Unasikia maneno haya? Mtumishi wa Mungu Paulo anasema kwenye huo mstari tulioanza nao, anasema kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yaani ndani ya mwili wangu, halikai neno jema, kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema siwezi. Siwezi. Paulo aliamua kuwa mkweli kwamba haiwezekani mtu kwa sababu ndani yake alikuwa anatamani, ndani yake alikuwa anataka. Na ndiyo maana hata hapa ukizungumza habari za utakatifu, kuna natamani nitembee kwenye hizi njia, natamani niishi hivyo, lakini kama tunavyosema siku zote, tamaa hiyo na kiu hiyo inaishia hapo mlangoni, inaishia kwenye gari anayopanda kwenda nyumbani kwake. Anajitahidi, anakuwa nayo hiyo tamaa siku mbili, siku tatu, ikiisha ya nne hamna kitu, anarudi tena hewa. Na mwingine kadiri anavyodumu kwenye hiyo hali, anafikia mahali anaona wokovu haupo, haiwezekani. Sasa hiki ndicho ambacho Paulo alichokuwa anakisikia ndani yake, kwamba kutenda lile lililo jema hakuweza, ingawa kutaka alikuwa anataka. Bwana Yesu asifiwe. Na huo ndio ukweli kwamba mwanadamu katika namna tulivyoumbwa, wanadamu katika namna tulivyoumbwa, sisi hatuwezi kutenda jambo lolote. Sisi hatuwezi. Angalia Yohana sura ile ya 15. Yohana sura ya 15 mstari wa 5. Yohana 15 mstari wa 5. Biblia inasema, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Nabii mmoja alipokuwa anahubiri akasema maneno ambayo alikuwa mkweli. Amen. Akasema pamoja na maelezo yake hapo ya ajabu ajabu, akasema mimi siwezi kuhubiri watu habari za utakatifu. Akasema utakatifu ni kipengele. Amen. Tuseme wote utakatifu ni kipengele.
Utakatifu ni kipengele.
Akasema kuhubiri utakatifu ni kipengele, kwa mimi nafanya yale nayo yaweza. Sasa ukitoa hiyo go ahead au ukisema maneno ya jinsi hiyo kwa lugha nyepesi, unataka kusema sasa kwamba haya mambo ya kumcha Mungu hayawezekani. Amen. Ye kama kiongozi alikosea. Tuko wote mpaka hapo? Alikosea. Ni kweli utakatifu ni kipengele, ila tunatakiwa tujue kwamba uko msaada. Amen.
Amen.
Uko msaada ambao tutauona hivi punde hapo mbele. Tujue uko msaada. Kwa hiyo kazi yako ni kuutafuta msaada ukusaidie, alafu uwahubiri watu. Ukiwahubiri watu habari ambazo hazijakusaidia, unasema uongo. Amen.
Amen.
Unasema nini? Uongo.
Uongo.
Tena unawatwisha watu mzigo ambao wewe umekushinda. Habari za Yesu Kristo lazima ziwe zimekusaidia. Amen.
Biblia inasema kila aliye naye mwana hakosi ushuhuda. Ushuhuda sio wa magari, sio wa nyumba, sio wa fedha. Ana ushuhuda wa jinsi Yesu alivyotenda kwake. Na alikuwa mtukanaji, na alikuwa mwasherati, na alikuwa mwongo, nilikuwa mlevi, lakini Yesu akanibadilisha. Amen. Kwa unazungumza habari ambazo zimekusaidia, ili kama zilivyokusaidia ziwasaidie na hao wanaokusikiliza katika jina la Yesu.
Amen.
Ili kama zilivyokubadilisha ziwabadilishe na hawa. Kwa hiyo Yesu anasema ninyi pasipo mimi hamwezi kutenda neno lolote. Sasa huo ndio ukweli katika asili ya mwanadamu. Kwa hiyo utaona jambo hata liwe dogo kiasi gani, bado sisi hatuwezi kulifanya, hata liwe dogo kiasi gani, hata liwe dogo. Na ndio maana katika eneo ambalo unatakiwa kuwekeza nguvu zako zote ni kutafuta msaada wa Mungu. Amen. Sio kujikatia tamaa. Mshike jirani yako mwambie sio kujikatia tamaa.
Sio kujikatia tamaa.
Mtikise mwambie sio kujikatia tamaa.
Sio kujikatia tamaa.
Yaani katika eneo ambalo kama ni kulia, kama ni kulalama kwa Mungu, ni kuita msaada kwamba Yesu nataka lakini siwezi, nisaidie, nipe neema yako, nishike Bwana, nibadilishe. Lakini sisi kama sisi hatuwezi, hatuwezi. Hata jambo lingekuwa dogo kiasi gani, hatuwezi. Angalia kitabu cha Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili sura ile ya 3. Wakorinto wa pili sura ya 3 na mstari wa 5. Wakorinto wa pili 3:5, Biblia inasema si kwamba tunatosha sisi wenyewe kufikiri kuwa neno lolote ni letu wenyewe, bali utoshelevu wetu unatoka kwa Mungu. Angalia sasa, si kwamba twatosha sisi wenyewe. Piga kelele, si kwamba natosha mimi mwenyewe.
Si kwamba natosha mimi mwenyewe.
Kwa nguvu zaidi, si kwamba natosha mimi mwenyewe.
Si kwamba natosha mimi mwenyewe.
Kufikiri neno lolote kwamba ni langu, bali utoshelevu wangu, bali utoshelevu wangu, bali utoshelevu wangu unatoka kwa Bwana. Amen. Utoshelevu wetu sisi, ukisoma ile Warumi 3:23, wote wamefanya dhambi na kupungukiwa. Maana tumepungukiwa. Amen. Tumepungukiwa. Sasa kinachoweza kutujaziliza, kinachoweza kututimilisha, msaada wa kutujaziliza, wa kututimilisha unatoka kwa Bwana. Unatoka kwa Bwana. Tumezoea kusema msaada wangu unatoka kwa Bwana katika tu mambo yale ya maisha haya. Msaada wangu unatoka kwa Bwana. Bwana ndiye anisaidiaye. Kwa hiyo nitakushinda wewe. Bwana ndiye anisaidiaye, nitafanikiwa. Sio hicho alichokuwa anasema Mungu. Sio hayo. Daudi hakuwa anawaza hayo. Alikuwa anajua msaada wake wa kutembea katika njia za Bwana unatoka kwa Mungu. Na alijua kwamba Mungu akiwa pamoja na yeye, Bwana akiwa pamoja na yeye, hakuna atakayekuwa juu yake. Unajua wengi wetu sisi tunatamani sana kushinda tu maadui zetu. Unatamani tu kupigana na hey, hivi na hivi. Hicho tu ndicho unachotamani. Na unaweza ukatamani na bado usishinde, lakini tamani Bwana awe upande wako. Bwana akiwa upande wako, hakuna aliye juu yako.
Amen.
Nataka nikwambie, Bwana akiwa upande wako, hakuna aliye juu yako.
Amen.
Hata wangejipanga wachawi Tanzania nzima, hawatakuweza. Hawatakuweza.
Hata yangetoka majini yote kuzimu yakaja kufanya vita na wewe, hayatakuweza. Kwa nini? Kwa sababu Bwana yuko upande wako. Sasa wewe unaweza ukang'ang'ana na vitu vingine, maadui zangu wamezwe, wakutane na njia ya utelezi, na wachimbia shimo watumbukie, lelelelelele. Tafuta ushirika na Bwana.
Amen.
Mwambie jirani yako, tafuta ushirika na Bwana.
Tafuta shirika na
Bwana anasema vita si yenu, yeye atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya.
Amen.
Musa anawaambia Israeli kwamba leo mtauona wokovu wa Bwana. Hawa Misri mnaowaona, hawa maadui mnaowaona, hayo mateso unayoyaona, hiyo vita unayoiona, hautaiona tena, kwa sababu Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya.
Mtaona.
Mtanyamaza kimya. Kwenye Nahumu anasema Bwana atayakomesha kabisa mateso, hayatainuka mara ya pili.
Amen.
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 Bwana sio wewe, wewe huwezi kuyakomesha. Bwana hata sasa ijapokuwa kama miba iliyotatana, iliyoshikana, matatizo hata yangekuwa yameshikana, yameandamana, likitoka hili na kuja hili, likitoka hili na kuja hili, ni kama yamepanga foleni, lakini Bwana atayakomesha. Nasema atayakomesha. Nasema atayakomesha. Atayakomesha, hayatainuka mara ya pili. Kwa hiyo wewe nguvu zako wewe elekeza kuwa na ushirika na Mungu, alafu maadui zako watakimbia wasipofuatiwa na mtu.
Amen.
Haleluya, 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 haleluya. Ukiwakimbiza mwenyewe watakurudishia kwenye kona pale. Ukimkimbiza mmoja ukafika pale kwenye kona ukaona walivyo wengi, mwenye utarudi nini? Spidi, utarudi mbio. Lakini Bwana akiwakimbiza hautawaona tena.
Amen.
Wakati wa Yehoshafati kulikuwa na vita kubwa ambayo Biblia inasema kulikuwa na mataifa kama matano ambayo yalijiunga yakaja kupigana na nani? Na Yehoshafati. Yehoshafati akaambiwa, akaletewa taarifa kwamba inakuja jamii kubwa juu yako, watu watokao Shamu. Na hivi tunavyozungumza wako karibu kabisa. Yaani unaambiwa wako karibu kabisa, ndio wako hapo Tegeta. Amen. Biblia inasema Yehoshafati akaogopa. Lakini baada ya kuogopa akauelekeza uso wake amtafute Bwana. Akatangaza mbiu ya watu kufunga toka Yuda yote mpaka Yerusalemu, waje wamtafute nani? Bwana. Wakiwa katika kule kuomba na kumtafuta Bwana, Mungu akajifunua kwa manabii waliokuwepo pale. Akamwambia, Yehoshafati na nyinyi watu wa Yuda, msiogope, kwani vita si yenu bali ni ya Bwana. Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Vita si yenu bali ni ya Bwana. Tena anawaambia ninyi hamtahitaji kupigana vita. Nyie simameni, jipangeni, mkamsifu Bwana katika uzuri wa utakatifu wake. Watu wakawa wanamsifu Bwana, wanamuimbia Bwana, wanamuimbia Bwana. Wakawa wanamsifu katika uzuri wa utakatifu kwenye nyimbo ambazo waliokuwa naimba wenyewe walikuwa watakatifu, na nyimbo zilikuwa nyimbo za utakatifu. Bwana akashuka akaweka waviziao juu ya wana wa Amoni na wa mlima Seiri. Ghafla wakaanza kupigana wenyewe kwa wenyewe. Wamekuja jeshi moja, ghafla wanainua upanga, wanaanza kuchinjana wao kwa wao, wanaanza kuchinjana wao kwa wao, wanaanza kuchinjana. Kila anayemwangalia mwenzake waliyekuja naye, akimwangalia anaona ni adui yake, sio walikuja wote, anamchinja. Na huyo akimwangalia anaona ni adui, wakachinjana, wakachinjana, wakachinjana. Wale hawajui hata kinachoendelea, maskini ya Mungu. Wamefunga macho, wanaimba, wanaimba. Kumbe Bwana ameshuka anapigana. Walipokuja kufumbua macho, wanakuta damu zimetapakaa mpaka zimetengeneza mfereji. Wanajiuliza imekuwaje? Bwana alikuwa kazini. Na wachache waliokimbia, wakati wanakimbia ghafla mahali pa tambarare, mahali ambapo Hakuwahi kuwa na chochote. Biblia inasema ghafla ukainuka ukuta mbele yao, alafu ukawaangukia, wakafa. Wachache waliobakia wakakimbia, wakaenda kwenye pango. Walipojificha kwenye pango, lile pango likawaangukia, wakafa. Haleluya, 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 haleluya. Wewe mtafute Bwana, wewe mtafute Mungu aliye hai, tengeneza ushirika naye, tengeneza umoja naye, tengeneza na yeye. Yeye akiwa upande wako, hakuna kitakachokuwa kinyume na wewe. Hakuna, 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 hakuna. Wale watu wanakuja kuinuka namna hii, wanashangaa, kumbe Bwana amewapigania. Oh, ukimtafuta Bwana atakupigania, atapigania watoto wako. Wakati wengine wamejaa hofu, wewe hautakuwa na hofu, kwa sababu Bwana yuko upande wako, na utatembea kifua mbele ya kwamba Bwana ndiye anisaidiaye, Bwana ndiye aniokoaye, Bwana ndiye aniponyaye, msaada wangu unatoka kwake. Yeye ni dawa, yeye ni maji yaliyo hai, ataniondolea kiu yangu, ataniponya na mauti. Kamba za mauti hazitaniweza, kwa sababu yuko aliyeshinda kifo na mauti, Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye juu. Huyo ndiye tunayetakiwa kutengeneza urafiki naye, huyo ndiye tunayetakiwa kutengeneza ushirika naye. Lakini unaweza ukawekeza nguvu kwenye mapambano, ukapigana, ukashusha moto, ukashusha nyundo, ukashusha radi, ukachimba mashimo. Mtu mmoja akawa anasema nachimba shimo, nachimba shimo. Sasa alikuwa anamchimbia shimo mtu wa Mungu, nachimba shimo, namkamata huyu mtu, namtumbukiza, na mwaga zege juu yake, nashindilia, nashindilia, nashindilia. Oh, wakati yule anachimbiwa shimo na yeye anasikia kile anachosema yule, akasema Bwana, ikiwa uko upande wa huyo mtu maombi yake yatafanikiwa, lakini kama uko upande wangu, oh, hilo shimo hata nichimbia mimi, atayachimbia maneno yake mwenyewe. Kusa akaiki, nachimba shimo, nachimba, nakamata, nanyonga, navunja shingo, naua. Wewe una ushirika na Bwana wa vita? Muulize jirani yako, una ushirika na Bwana wa vita? Wakati unafanya hayo mapambano, Mungu amekaa pembeni na kuangalia sana, mwanangu. Yaani ungejua mimi, yaani ungenijua mimi. Hizo nguvu zako zote hizo ungeziwekeza kwenye mambo mengine, alafu ungeniachia hiyo vita. Wewe ungetafuta tu urafiki na mimi, wala usingetumia hiyo nguvu. Yaani ungeniachia tu mimi. Hawa ningewameza mara moja, hawa ningewafuta. Tafuta ushirika na Bwana. Sisi hatutoshi katika jambo lolote, katika eneo lolote. Hakuna mahali ambapo unatosha, ila utoshelevu wetu unatoka kwa Bwana.
Amen.
Maombi, Bwana ndiye anayetusaidia. Huwezi kuomba, la sivyo utaomba tamaa zako, utaomba shida zako. Na kuna wakati unaweza ukakaa kwenye maombi masaa matatu manne, ila ukweli hujaomba, ila tu ulikuwa unaeleza tu matatizo yako na shida zako, ulikuwa unalilia matatizo yako. Ni afadhali hata ungekuwa unamlilia Mungu. Yaani humlilii Mungu. Kwenye kitabu cha Yeremia sema, mbona unalilia maumivu yako? Yaani kuna mtu analilia tu maumivu yake, unayalilia maumivu, unaililia shida, sio unamlilia Bwana. Pale utajitafsiri umemlilia nani? Bwana. Tafsiri ya kwamba umetoka kumlilia Bwana, baada ya pale Mungu hukupa amani ipitayo fahamu zote. Hata kama lile jambo hujalipata, lakini unatoka pale moyo wako umejaa amani, moyo wako umejaa furaha, na wala kesho huji na ile agenda, kwa sababu unajua Bwana ameshaimaliza hii. Kesho anakuja na agenda nyingine, kwa sababu unajua Mungu ameimaliza. Sema amen. Sema amen. Lakini unalilia hiyo hiyo, kesho unalilia hiyo hiyo, kesho unalilia hiyo.
Kabidhi Bwana, yeye hujishughulisha sana na mambo yetu. Amina kanisa. Kwa hiyo unakaa hapo masaa 3 unalilia nini? Matatizo. Hey. Oh. Hey, Mungu angalia. Oh. Mungu anakuangalia. Sasa mwanangu, kwa nini usiniruhusu nikakusaidia? Hebu tafuta ushirika na mimi nikusaidie. Kama ni Mungu, ukitoka pale ndugu yangu unatoka na amani. Amen. Unatoka na amani. Unajua sio kila maombi tunayoombaga tunajibiwaga au tunapewa sawasawa na tulivyoomba. Wakati mwingine Mungu hutupa amani ya kutuhifadhi. Sema amani ya kukuhifadhi.
Amani ya kukuhifadhi.
Ghafla watu wanakuona ni kama huna matatizo eti. Ni kama huna shida. Ni kama huna nini? Shida. Ni kama huna shida. Hata ukianza kusema ndio kila mtu anashika anaweka mikono kichwani, hey, fulani una hili, una hili, lakini yani Mungu amekupa changamko la moyo. Mungu amekupa changamko la moyo na moyo wako umeleta tabasamu mpaka huku nje. Wewe huyaangalii matatizo, huangalii shida, huangalii mizigo ulio nayo. Wewe unamtazama Bwana, unamtazama Bwana na unamwambia Mungu, najua hili unaliweza, najua hili unaliweza. Ikiwa umelileta, umelileta kwa makusudi. Likikamilisha kazi uliyolituma litaondoka lenyewe. Ukishalalama pale na Mungu, Mungu anakupa amani. Lakini ukiona maombi ambayo umeomba ghafla unatoka hapo bado, yani ndio unaendelea kulibeba. Amen. Amen. Kwamba sasa unaanza kuwa na vidonda vya tumbo. Yani amani ya Kristo inaingia ndani. Kuna mambo mawili. Jambo la kwanza, kuna mzigo unaobaki kwa sababu hujaliombea jambo ipasavyo. Hilo ni jambo la nini? La kwanza. Kwamba kuna mzigo, yani umeomba lakini unasikia kuna kitu bado kipo. Yani jambo la kwanza ni kwamba haujaliombea ipasavyo, mbingu zinakutaka uendelee kuomba. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ni ile sasa kwamba umeomba lakini bado moyo wako umelibeba hilo jambo na linazidi kukutafuna, linakumaliza. Mkabidhi Bwana. Amen. Amen. Na ukiona hali ndivyo sivyo, rudi kwa Bwana. Muulize, kuna nini hapa katikati sielewi? Mbona hali hii? Kwa nachotaka kusema ndugu zangu, utoshelevu wetu unatoka kwa nani? Kwa Bwana. Yeremia 10:23. Yeremia 10:23. Yeremia sura ya 10 mstari wa 23. Yeremia sura ya 10 mstari wa 23. Biblia hapo inasema hivi: E Bwana, najua ya kuwa njia ya mwanadamu haimo katika nafsi yake, kuelekeza hatua zake si katika uwezo wa mwanadamu. Unasikiza mstari vizuri unaposema? Anasema hivi, labda nirudie tena usikilize vizuri. Anasema hivi: E Bwana, najua ya kuwa njia ya mwanadamu haimo katika nafsi yake, haimo katika nafsi yake, kuelekeza hatua zake si katika uwezo wa mwanadamu. Yaani mwanadamu kuelekeza hatua zake, kupita katika mapito ya unyoofu, kuishi apaswavyo kuishi, si kitu kinachotokana na nafsi yake. Amen. Ndio maana hata wokovu Biblia inasema ni kipawa cha Mungu. Ni kipawa cha Mungu, ni nguvu ya Mungu, ni zawadi ambayo wokovu ni zawadi ambayo Mungu ameitoa, si kwa matendo. Hatuokolewi kwa matendo yetu, kwa jitihada zetu wenyewe, ila tunaokolewa kwa neema, kwa njia ya imani. Amen. Sasa kuelekeza hatua zetu katika njia itupasayo ni jambo ambalo haliko katika uwezo wetu wenyewe.
Mpaka Mungu ahusike. Amen. Mpaka Mungu ahusike. Mungu akihusika utashangaa. Na ndio maana utaona wako watu kwa mfano, wako watu wengine wako kule duniani ambao unakuta mtu anataka kuacha sigara. Anataka kuacha nini? Sigara. Anaamua kutafuna bablish, anatafuna, atatafuna asubuhi. Ndugu yangu mmoja anavuta sigara, anavuta sigara. Ukimuuliza anakwambia nasikia hapa panafanya hivi, hapa panafanya hivi. Yaani panawasha, panawasha. Wakati wewe akivuta hata ukiwa pembeni pale unakereka, lakini yeye kwake ni starehe. Anasema hapa yani hata nikila nisipovuta sishibi. Nikienda kulala nisipovuta silali usingizi. Sasa mtu anaweza akawa anatamani kutoka hapo, akala bablish, akala bablish, siku ya kwanza, siku ya pili yumo tena. Amen. Jamaa yangu anasumbuliwa na vidonda vya tumbo. Vidonda vya tumbo vimemsumbua, vinamsumbua kweli kweli, lakini anakunywa kisungura, pombe makali anakunywa, anakunywa. Tangu nimemfahamu ni mara ya tatu sasa ananusurika kufa. Juzi nikamwambia ikija mara ya nne unaenda. Kwa hiyo ninachokifanya naandaa mchango wa kwenda kukuzika. Inapangua kule ndani mpaka anatembea hivi, anatembea hivi, anatembea hivi. Akija anasema Mfinanga, nimeacha. Nimeacha kabisa kisungura, nimeacha kabisa, ilitaka kuniondoa. Siku tatu unamkuta tena yupo, anapiga tena kisungura, atapiga, anapiga mpaka sasa ana float kabisa, yanaanza tena. Na mengine na mengine na mengine ambayo mtu atakuwa anatamani kuacha kwa nguvu zake, atakuwa anatamani kushinda kwa nguvu zake, lakini bado hana uwezo. Kwa sababu hiyo nguvu ikitokana na wewe utajisifu. Ndio maana nasema mtu awaye yote asije akajisifu kwamba nimeweza mimi Maria, nimeweza utakatifu. Yaani Mungu anakuacha katika hali ya kushindwa, na kadiri unavyoendelea kujipiga kifua kwamba naweza, ndio utaendelea kupiga mieleka mpaka uinue mikono kwa Mungu aliye hai kwamba Mungu, nimeshindwa, naomba unisaidie. Amen. Amen. Ukishamwambia Mungu nimeshindwa, naomba unisaidie, kama ni kiu ya pombe utashangaa imekatika. Kama ni kiu ya sigara utashangaa imekatika. Kama ni kiu ya wanawake utashangaa imekatika. Kama ni kiu ya wanaume utashangaa imekatika. Na ndugu yangu, kaka yangu ambaye alikuwa hawezi kulala, wanawake kwake ilikuwa ni kama dozi. Jioni lazima ameze dozi ndio alale. Ameze dozi. Yaani asipopata dozi ataenda kuvizia hata barabarani. Alikuwa ameshindikana, lakini Yesu alipoingia ndiye aliondoa ile kiu, ndiye aliyebadilisha ile kiu. Na moja ya jambo lililostaajabisha watu ni hilo kwamba huyu jamaa, wale ambao walikuwa wote ndio chama kimoja wanashangaa, wanamwambia ni kweli, ni kweli, ni kweli imewezekana. Kila wakivizia labda watamkuta chocho hii hamna. Kila wakivizia labda watamkuta chocho hii hamna. Miaka ikaenda, miaka ikaenda. Oh, wakajua Yesu anaweza. Yesu anaweza. Katika eneo lolote una hasira, hasira zikilipuka mpaka unakuwa kama simba. Zinalipuka, zinalipuka mpaka unasikia kutetemeka. Hilo tatizo mpelekee Yesu. Mpelekee Yesu. Jambo lolote, sisi hatutoshi, hatutoshi wenyewe. Hatutoshi wenyewe. Hata katika swala mapambo na mavazi, unaweza ukaacha mapambo na mavazi hapa. Fuatilia, ukitaka kuamini ninachosema, fuatilia mtu aliyekuwa na sali hapa, si ndio? Au alikuwa na sali kanisa ambalo watu hawajipambi, wanavaa hivi. Alipoteleza kidogo akarudi nyuma, cha kwanza anaenda kusuka rasta. Amen. Hilo ndio la kwanza anaanza nalo. Anapiga nini? Rasta. Ikipita wiki unamkuta tayari ameshaning'iniza, ameshaning'iniza. Ukipita mwezi amerudia mpaka suruali. Nini tatizo? Hiyo kitu ilikuwa hapa nje, ilikuwa haijafa kule ndani. Shida ife kule ndani. Mwambie jirani yako yafe kule ndani.
Yafe kule ndani.
Mshike tena mwambie yafe kule ndani.
Yafe kule ndani.
Ukisikia mtu anasema yani jamani, Ndani kule bado kuna kale karoho kule ndani hakajafa vizuri. Yaani ni kama nyoka umeponda ponda kichwa lakini bado kamkia kanafanyaje? Kanatikisika, hajafa vizuri. Ufe sawa sawa leo kwa jina la Yesu. Ufe sawa sawa leo kwa jina la Yesu. Kwa sababu unakuta bado kapo, bado kapo. Ndio maana ghafla ukimkwaza tu akaacha kusali wiki mbili, cha kwanza anarudia mapambo. Anarudia suruali. Kama alijua huyu ni Mungu, amewezaje kurudia? Manake kuna namna ambavyo alikuwa hajafanya nini? Alikuwa hajafa. Ndio maana Yesu pamoja na wahalifu wawili pale msalabani, wakati wale ndugu wanakuja kuomba mwili wa Yesu wakazike, wale askari walipoenda walikagua wa kwanza, wakakuta amekufa lakini hajafa nini vizuri, wakavunja miguu ili hata akifufuka mbele miguu iwe haipo. Wakaenda wa pili tena wakakuta hajafa vizuri, wakavunja miguu. Biblia walipofika kwa Yesu wakakuta amekwisha kufa. Hawakumvunja nini? Miguu. Ili litimie neno la nabii, lakini walikuta amesha kufa. Piga kelele, walikuta amesha kufa. Piga kelele, walikuta amesha kufa. Walikuta amesha kufa. Walikuta amesha kufa. Muulize jirani yako, umekufa? Amen. Haujafa. Huku nje unakataa muziki, lakini huko ndani ukipigwa, huko ndani unakuja kushtuka unapoteza, lakini huko ndani alafu unajifanya eti unahamisha hisia kwamba hisia haziko kwenye huo muziki. Ukija ukijishtukia, yani unahamisha huko, alafu unajifanya kupeleka kwenye biti la kama unaimbia wimbo wa injili pale kwenye ile biti. Huyu mtu hajafanya nini? Hajafa. Mwambie jirani yako hujafa. Hujafa. Ukisikia reggae tayari huku ndani kunataka kurudi, yani huku nje ucheze, lakini ndani kunarusha miguu chicha chicha. Huku ndani kunacheza. Na Mungu anachoangalia sio nje, anaangalia ndani yako. Anakuta ndani kule, yani umeliserebuka kweli kwenye gari, yani umeliserebuka. Sasa Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Yaani hutukani matusi yakasikika, lakini linaishia hapa. Linaishia hapa. Amen. Linaishia wapi? Alafu likisha kuja unaishia yaani wewe limeishia wapi? Lakini kingetoka kilichokuwa kinatoka, watu wangeweka mikono kichwani. Sasa unafikiri nini? Umetukana. Mwambie jirani yako umetukana. Kwa sababu Mungu kwenye kiti cha enzi cha hukumu atayaleta mpaka mawazo yetu. Mawazo yako. Kwa sababu mbinguni kila kitu yanawekewa kifaa pale pap, yanaanza kuonyesha kila kitu. Hiki, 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 hiki. Watu ni huyu, ni huyu, yeye ndiye alikuwa sasa ya ujazayo moyo ndio haya sasa. Lakini Mungu anapoingia anaanzia mle, yani kile chumba cha muziki kinaenda kuvunjwa chote, kinabomolewa, kinakongorolewa, kinahamishwa. Kile chumba cha mapambo na marasta na mawigi na matokorokoro yote, chote kinakongorolewa, kinavunjwa. Yani ukimwona mtu amevaa suruali unasikia kulia. Amen. Hata ukikwazwa ukikaa nyumbani wiki tatu hujaja kanisani, lakini bado unaisikia sauti ya mchungaji mkuu nyuma yako ikikwambia njia ni hii, fuata. Njia ni hii, fuata. Ukiona wewe ni mtakatifu kwa sababu uko hapa, ni mtakatifu kwa sababu kila Jumapili uko hapa, bado ikitokea makanisa yote yakafungwa, maana yake ni kwamba na wokovu wako ndio umeishia. Kumbe wokovu unatakiwa uwepo hata ikitokea makanisa yote yakafanya nini? Yakafungwa yote. Serikali ikatangaza kufunga makanisa yote na asiwepo mhubiri, asiwepo nini, lakini bado Waenda mbinguni wanatakiwa kubaki pale pale, kwamba safari yetu ya kwenda mbinguni haisitishwi na kitu chochote. Amen. Yesu anang'oa, anasema matusi yasitoke vinywani mwenu, wala jambo lolote lililo ovu. Tamaa inang'olewa kabisa, inang'olewa kabisa mle ndani, inang'olewa. Nakwambia ukimkutana na Yesu inang'olewa kiasi ambacho unaweza ukaishi mpaka ukajishtukia, ni salama au sio salama? Lakini unagundua ni salama kwa sababu Yesu ameingia ndani. Amen. Anakwenda kung'ofoa. Lakini ukiwa unaishi tamaa hii inanitesa, inanitesa, yani unateseka na tamaa, ndio inayokutesa. Ukipanda kwenye gari na mabinti mkabanana, unapata shida. Ukiona unapata shida. Yesu hajaingia, aingie kwa jina la Yesu ili akaue hiyo tamaa, akaue hiyo tamaa, akaue. Si kwamba sisi twatosha katika neno, ila yuko atutoshelezaye ambaye ndiye tunatakiwa kumwendea. Nataka tukamalizie kwa kusoma maandiko kama mawili au matatu. Andiko la kwanza, soma kitabu cha Ayubu 26 na mstari ule wa pili. Ayubu 26 mstari wa pili. Ayubu 26 mstari wa pili. Biblia inasema, jinsi ulivyomsaidia huyo asiye na uwezo, jinsi ulivyouokoa mkono usio na nguvu. Hebu tusome mstari huu kwa pamoja, ili kwa faida ya wale ambao wengine hawana Biblia, tusome wote kwa pamoja, turudie pamoja. Jinsi ulivyomsaidia huyo asiye na uwezo, jinsi ulivyouokoa mkono usio na nguvu. Jinsi ulivyomsaidia huyo asiye na uwezo. Asiye na uwezo hapa ni mimi na wewe. Sisi hatuna uwezo, lakini yuko aliyewasaidia wale waliotutangulia ambaye atatusaidia na sisi. Jinsi ulivyomsaidia huyo asiye na uwezo, jinsi ulivyouokoa mkono usio na nguvu. Manake katika vita ya huyu mtakatifu wa Mungu ambaye asingeweza kuishinda kwa mkono wake, kwa sababu anapozungumzia mkono, hasa mkono wa kuume, anazungumzia uwezo, nguvu, mamlaka. Amen. Sasa huyu hakuwa na uwezo, hakuwa na nguvu, lakini Bwana aliuokoa huo mkono usio na nini? Na nguvu. Maanake akauletea ushindi katika vita, akauletea ushindi katika vita. Ndio maana ni maombi yangu leo, Bwana akakuletea ushindi kwenye kila vita. Bwana akakusimamishie bendera katika jina la Yesu. Bwana akusimamishie bendera. Kama ni kwenye mtaa wako, Bwana akakusimamishie bendera. Kama ni shuleni, Bwana akakusimamishie bendera. Kama ni kazini kwako, Bwana akakusimamishie bendera. Kama ni kwenye ndoa, Bwana akakusimamishie bendera. Kama ni kwenye mambo ya rohoni, Bwana akakusimamishie bendera. Utamwambia Mungu leo, katika maeneo yote ya rohoni, yaachilie kwa Bwana. Bwana unisaidie, nataka kuwa mtakatifu, nataka kushinda, nataka kuishi kama wewe katika maeneo yote ya mwilini, nataka kuwashinda maadui zote, maadui wote wanaonizunguka, lakini hii vita nakuachia wewe Bwana. Wewe ndio unawajua, wewe ndio unawajua kwa majina yao, na hekima ya kuwashinda inatoka kwako. Naomba unisaidie kuwashinda, naomba unisaidie kuwashinda. Bwana atawafanya maadui zako waje wakuombe msamaha, na wengine watakuomba msamaha, utabaki unashangaa, kwa sababu maadui zako wewe unaofikiri maadui zako ni wale tu unaowajua, lakini kuna wengine huwajui. Kwa taarifa yako, kuna wengine huwajui na wanakusagia meno. Bwana naye atawafanya na hao Waje wasujudu chini ya miguu yako. Sio kwa sababu wewe ni giant, sio kwa sababu wewe ni bingwa. Anasema ili wapate kujua ya kwamba nimekupenda. Yaani Mungu anawafanya maadui zako washindwe ili aonyeshe kwao kwamba wewe ni mpendwa wake. Amen. Wewe ni mpendwa wake. Kwa hiyo leo tamani kuwa mpendwa wa Bwana, tamani kuwa mpendwa wa Yesu Kristo, tamani kuwa mpendwa wa Mungu aliye hai. Alafu yeye atawakalisha chini maadui zako wote, atawafanya waje wapige magoti chini ya miguu yako. Kila mtego atakao kutegea hautakunasa, hautakunasa. Usiogope. Mwambie jirani yako usiogope. Mshike mkono, mwambie usiogope. Mwambie hutakufa ila kwa neno la Bwana. Mwambie hutakufa ila kwa neno la Bwana. Mwambie usiwaogope watesi wako, hata wangekuwa wengi, usiwaogope. Maneno yao wanayosema na mengine yanakufikia. Bwana anasema usiogope maneno uliyoyasikia, ambayo mfalme wa Babeli, mfalme wa Ashuru amenitukana. Usiogope. Wewe maadamu leo ni mtoto wa Mungu, tembea kifua mbele. Nasema tena, tembea kifua mbele. Nasema tena, tembea kifua mbele. Unajua wewe ni simba. Baba yetu wa mbinguni anaitwa simba wa kabila la Yuda. Na watoto wa simba ni nini? Simba. Sasa simba, Mama Hassan, unamuogopa mchawi kwa sababu ametoka Sumbawanga, ametoka Bagamoyo, ametoka Mlingotini, katoka Tanga, katoka wapi? Usiogope. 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 Yesu akasema msiwaogope wauao mwili ambao hawawezi kuiua roho. Usiogope. We mwachie Bwana hiyo vita. Mwambie siwaogopi. Mwambie shetani sikuogopi. Najua wewe kama ukiruhusiwa unaweza tu kuua mwili, lakini roho yangu hutaigusa. Hii roho yangu ukiua mwili, nitavikwa mwili mwingine, ninaenda kwa Baba. Ninaenda kwa Baba. Ninaenda kwa Baba. Ninaenda kwa Baba. Paulo akamwambia shetani, kufa ni faida, kuishi ni Kristo. Ukiniacha nife ni faida, naenda kukaa na Baba. Ukiniacha niishi, naendelea kumzalia Mungu matunda. Kwa hiyo usimuombe shetani msamaha wala usimuogope. Yaani ikitokea akakuua, Mama Koreshi, ikitokea akakuua ghafla, lile tendo linapofanyika tu, roho yako inavikwa nini? Mwili mwingine, unaenda kwa Baba. Sasa hapo tunakaa mezani na nani? Na shetani. Kwa bwana, niue niende mbinguni, niache niishi niendelee kufanya kazi, na wakati uendelee kujaribu jaribu, labda utafanikiwa siku moja. Atachagua kukuacha. Amen. Kwa sababu anajua nikimuua leo, na anamulika mle ndani. Anamulika mle ndani. Na shetani akijua wewe ukifa unaenda mbinguni wala hakuui. Ni ngumu kueleweka. Shetani akijua ukifa unaenda mbinguni wala hakuui. Hakuui wanaweza, anapata faida gani? Lakini akijua ya kwamba hili jamaa linaweza likashtuka likarudi nyuma likatengeneza vizuri, anakupiga rungu mapema ili uende naye wapi? Shimo. Lakini ukitengeneza njia zako na Bwana, mapito yako yakanyooka, shetani atakukimbia. Amen. Simama juu kwa miguu yako. Nataka ukamuombe Bwana. Ukamuombe Bwana kabla hatujaimba. Sema, ee Bwana Yesu. Ee Bwana Yesu. Niseme nini baada ya haya? Msaada wangu unatoka kwako. Wewe peke yako ndiye unaweza kunisaidia. Wewe peke yako ndiye unaweza kunifinyanga. Ndiye unaweza kunifanya niwe kamili kabisa kama upendavyo wewe. Ee Bwana wangu, Ee Bwana wangu, na ukimbilia msalaba nipate msaada wako, nipate neema yako.
Nipate utoshelevu katika umri nilio nao. Yesu mwana wa Mungu, nisaidie, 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 nisaidie Bwana, nisaidie Bwana, nisaidie Bwana. Wewe ni shahidi wa kushindwa kwangu. Mara nyingi sijaweza, nimeshindwa sana, na kushindwa kwangu kumekuhuzunisha Yesu, kumekuumiza moyo wako, lakini leo nimejua wewe huwasaidia wasiokuwa na uwezo. Sina uwezo Yesu, naomba unisaidie, naomba unisaidie. Inua mikono yako juu wakati unatafakari. Taimba wimbo wakati unatafakari.